Afrika ya Kusini imegeukia Urusi na Iran kwenye miradi yake ya nyuklia. Afrika ya Kusini imesema huenda ikashirikiana na Russia na Iran katika juhudi za kupanua uwezo wake wa nishati ya nyuklia. Shirika la habari la Mehr limeripoti habari hizo na kuongeza kuwa Afrika Kusini, ambayo inaendesha kinu chake pekee cha nishati ya nyuklia barani Afrika cha Koeberg, inapanga kuongeza megawati 2500 za nishati ili kukabiliana na uhaba wa umeme ambao umeathiri uchumi wao. Lengo jingine la kuimarisha mradi wake wa kiraia wa nyuklia ni kupunguza uchafuzi wa hali ya hewa unaotokana na gesi chafu. Waziri wa madini na rasilimali za petroli wa Afrika Kusini, Gwede Mantashe, amesema hatuwezi kuwa na mkataba unaotuzuia kuipa Iran au Russia zabuni, hatuwezi kuwa na hali hiyo. Kwa mujibu wa Reuters, Mantashe amesema ni mmoja wa watetezi wakuu wa serikali ya kutaka kupanuliwa uwezo wa nyuklia wa nchi hiyo, na amesisitiza kuwa tutakuwa na hiari kwa nchi yoyote ikiwa ndio chaguo bora zaidi kwenye meza. Pretoria kwa sasa haina ushirikiano wa pande mbili na Iran juu ya nishati ya nyuklia au teknolojia yoyote inayohusiana na nyuklia, ofisi ya rais ya Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ilisema. Baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza kuikatia misaada Afrika ya Kusini kutokana na sera zake za unyakuzi wa ardhi, Mantashe alisema kuwa mataifa ya Afrika hayapaswi kuogopa vitisho vya Marekani na kwamba yanapaswa kuwa kitu kimoja katika kutetea ardhi yao na uhuru wao. Tuzuie madini kwenda Marekani, sisi si omba omba, tuyatumie madini yetu kututajirisha kwa manufaa yetu. Iwapo tutakuwa na hofu, basi tutaanguka, anasema waziri huyo wa Afrika ya Kusini. Hata hivyo, nchi hizo kwa maana ya Iran na Urusi pamoja na Afrika ya Kusini ni wanachama waandamizi wa BRICS, na hivyo moja kati ya mambo ambayo BRICS imekubaliana ni katika kukuza uchumi wa mataifa yote, lakini pia katika kushirikiana katika masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na teknolojia, lakini pia ikiwa ni pamoja na maeneo mengine ambayo nchi zote zinapaswa kushirikiana ili tu kuhakikisha yanakuwa kiuchumi zaidi. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa kina zaidi kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.